Anza kusumbuana na yeye sababu ya mwanamke fulani ambaye alikuwa anauza klabu ilikuwa karibu na boma ya huyu mzee.
Hiyo klabu inaitwa aje?
Ni venye tu sikumbuki jina la klabu.
Lakini mwanamke unamjua alikuwa anaitwa?
Kabisa. Wanaitwa Wangui.
Boy. So ni kama mlikuwa mnachumbiana wote, mna ni kama competition.
Mzee hakuwa anataka mambo ya huyo mwanamke sababu alikuwa anasema hao wanawake mzee wakati hayuko wanaendanga kushuna sijui macabbages kwa shamba lake, machungwa. So hakuwa anataka mambo ya mfanyikazi wake awe na uhusiano na hao wanawake. But mimi nilikata kamba. Okay, alichukua uamuzi wa kunifuta kazi.
Hiyo tu 2019.
Ya mwezi wa 10.
Aha.
Na kati alikuwa ananifuta kazi, alinifokea maneno sababu hiyo mwanamke sijui nakawa chokora sijui nini mambo derogatory remarks, wacha niseme tu namna hiyo. Mama wacha kusikiza hapo. Sasa kutoka hapo nilikuwa na machungu sana na yeye na yeye, nikalala kwa Wangui hiyo usiku wakati alinifuta kazi na sikupata usingizi.
Kwa ajili
Very in the morning I woke up, nikaasha Wangui tu kwa kitanda, nikamwambia washa nikuje.
Mwangi stormed the compound and found a now calm and composed Stephen preparing himself some tea. Ngari was inside this kitchen at the time Mwangi arrived.
It's around 6 now. Ako jikoni anapika chai.
Alikuwa anaishi peke yake.
Alikuwa anaishi
Ndio kama mwezi ya 20 gapi?
mwezi wa 10.
2019.
2019.
Bibi yake alikuwa ameaga, watoto wake wametembea. Sasa huyu mzee anakaanga pokea peke yake. Katika harakati ya kupika chai mimi niliingia nikamwambia, "Mzee, nimekuja." Akaniuliza, kwani wewe kuenda kumaliza, sijui mzee alienda kuinama kupuliza moto hivi. Nilirukia tu kashuma akakupulizia moto. Fiti 2 hivi na fiti 2 hivi. Nikamgonga ya moja kichwa. Kakaa kana sirai. Akayumbayumba. Akaanguka. Akienda tu kuamka, nikampiga chuma ya pili, chuma ya tatu. Mzee akazirai. Then toka hapo niona huyu mtu hajaisha. Na hapa sababu ni kitchen, kuna watu wanakuja pengine kuchukua maziwa asubuhi, wacha tukamaliziane huko private nyumba private kilele.
Mwangi dragged the old man's body to his main house opposite the kitchen, through this front door, all the way to the back.
Ibidi tu nishike bibi yake nikamburuta mpaka kwa table ni wa toka pande ya table nikaweka kifuli nikafunga na kifuli, nikazunguka mlango wa nyuma, nikaingia mlango wa nyuma, lakini damu ilikuwa imemwagika between kitchen na table. Nikachukua mchanga nikazika, nikazunguka mlango wa nyuma nikaingia na nikafunga ndani. Mzee bado natika tu viduru ile ya mteoa ya nilienda tu nikamwongeza shuma, nikaendelea tu kumpiga na shuma karibu 10 za kichwa. Hakuaga pale, anatoa bado ile sauti. Kwa meza yake kuna kisu hii ya Kimasai, wacha hii ya viazi, hii sword. Nichukua tu kisu kwa meza yake on right side hapa kwa bao kama mali sasa nimemuuza, sababu nasikia kabari moja imevunjika. Nilimdunga hapo kisu moja peke yake, na nikashomoa kisu pamoja na ile shuma, nikaenda nikaziekelea tu kwa kiti, nikachukua shuka ambayo ilikuwa hapo next kwa kiti na nikamfunika. Nikapiga raundi moja nje, kaona hakuna mtu, nikarudi tena ndani, nikaconfirm kama amekufa, nikaona yenyewe ameenda. Saa hiyo damu imeanza ina pandi ya damu.
Stephen Ngari
Nilitoka nikafunga, nikavuta mlango ya nyuma, nikavuta mlango ya nyuma na mimi nikaenda kwa klabu kunywa pombe kwa yule mwanamke pikuanga na yeye.
Mwangi covered the man's head in heavy sheets to stop the flow of blood. He then went to Wambui's dry bar, 70 meters from Ngari's home. As the old man's blood filled up the sheets, he filled his system with local vodka, went back to the same house in the evening and slept. It is not clear if he told his Wambui of the murder, but the next day he would milk the cows and sell the milk as usual.